Mtume sallallahu alaihi wasallam akayavunja ama akazivunja hizi itikadi kwa maneno na kwa vitendo. Akatuambia kwanza katika hadithi yake, la adwa wala tiyarata wala safar. Hakuna kitu chaitwa safar. Safar ni mwezi kama miezi mingine na ni masiku kama masiku mengine aliyoumba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baada kuvunja kwa maneno, akavunja kwa vitendo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mumesema yeyote ambaye kwamba atakayeoa katika mwezi wa Safar hataruzukiwa watoto. Harusi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwoa Saida Khadija ilikuwa katika mwezi wa Safar, na ndo mke aliyomzalia watoto wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaruzukiwa watoto sita kwa Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha. Nasemekana vile vile Sayyidatuna Fatima kaozeshwa katika mwezi kama huo. Mumesema yoyote ambaye kwamba atakayepigana katika mwezi wa Safar hatoshinda katika ghazawat za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taban, mapambano yaliyopatikana katika zama za Rasul sallallahu alaihi wasallam yanagawanyika mara mbili. Kuna ghazawat na kuna saraya. Ghazawat ni zile ambazo kwamba amehudhuria mwenyewe Rasulullah. Saraya ni zile ambazo kwamba ametumana maswahaba. Saraya zilikuwa 47 na ghazawat zilikuwa 27, jumla 74. Taib, mapambano ya kwanza ilikuwa ni gani? Wengi wetu tunajua ni Ghazwat Badr, eh? Lakini sio Ghazwat Badr. Kumetangulia vita kadhaa kabla Ghazwat Badr, ama ghazawat kadhaa kabla Ghazwat Badr. Tukaambiwa awwalu ghazwatin ghazaha al-Mustafa waddanu falabwa'u au taradafa. Vita vya kwanza vilivyopigana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni Ghazwat Waddan, na wengine wakasema ni Ghazwatul Abwa. Katika ghazwa kama hii Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alishinda, na vilikuwa katika mwezi wa Safar. Kwa hivyo kavunjika ile itikadi ya kuwa Safar utashindwa. Lakini na itikadi vile vile ya kusema kuwa atakayesafiri hatofaulu. Hakuna safari katika ulimwengu huu ilofaulu zaidi kama safari hii ya hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, na ni safari imepatikana katika safar. Hakuna safari iliyoleta matunda, hakuna safari iliyokuwa na manufaa zaidi kama safari hii ya hijra, na ilipatikana katika mwezi wa Safar. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akavunja vunja zile itikadat za tashaum. Hataki kabisa watu wawe na fali mbaya bi abi wa ummi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.